Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ni Mei 18 mwaka 2026. Tuombe. Baba Mtakatifu, ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema kimbilio lisilokoma. Mada iliyojengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 4 aya ni ya 6, ambapo neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Si mapenzi ya Mungu kwamba watu wake waelemewe na mahangaiko. Lakini Bwana wetu hatudanganyi. Hatuambii usiogope, hakuna hatari njiani mwako. Anajua kuna majaribu na hatari na anashughulika nasi waziwazi. Hapendekezi kuwaondoa watu wake kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi na uovu, bali anatuelekeza kwenye kimbilio lisilokoma. Tunawezaje kubaki mashakani tukijiuliza kama Yesu anatupenda japokuwa tu wenye dhambi na kujawa na udhaifu? Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema. Alikuja katika ulimwengu wetu katika sura ya unyenyekevu ya mwanadamu ili apate kufahamu masikitiko na majaribu yanayoikumba njia ya mwanadamu, na kwamba apate kuonesha jinsi ya kuwasaidia waliochoka kwa toleo lake la pumziko na amani. Lakini maelfu juu ya maelfu wanakataa usaidizi wake na kushikamana kabisa na mizigo ya mahangaiko yao. Anakuja kwa wanaoteseka na kuwapatia ahueni kwa majonzi yao na kuponya huzuni zao. Kwa waliokatishwa tamaa, wasioamini na wasio na furaha, anawapatia kuridhika, huku akielekeza kwa makao yale anayowaandalia. Yesu, Mwokozi wetu wa thamani, anapaswa kwanza kuwa katika fikra na upendo wetu, na tunapaswa kumwamini kwa imani timilifu. Kadiri kila siku inavyokuja, tunalazimika katika uweza wa Yesu kukabili mitihani na majaribu yake. Ikiwa tunashindwa siku moja, tunakuwa tukiongeza kwenye mzigo wa siku inayofuata na kisha tunapungukiwa na nguvu. Hatupaswi kutia giza kesho yetu kwa kutojali kwetu leo, bali kwa hadhari na uangalifu kutimiza majukumu ya siku kuwe maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na dharura za kesho. Tunahitaji kukuza roho ya uchangamfu. Hebu na tutazame daima kwenye upande angavu wa maisha na kuwa na tumaini, tukijawa na upendo na matendo mema, tukifurahi katika Bwana siku zote. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, na iweni watu wa shukrani. Wakolosai sura ile ya 3 ya 15. Na kwa Nukta hii, mpendo wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili zuri la Mei 18 linalosema kimbilio lisilokoma. Mungu atubariki sote, neema yake idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu ndiyo